Tu wanabebabeba tu. Hii ni taswira kitaalamu, tunaita taswira hiyo kitaalamu.
Kitaalamu. Twende kitaalamu, kitaalamu sasa, twende kitaalamu hapo.
Acha siasa, utaalamu.
Twende siasa, kitaalamu.
Hii ni taswira.
Ehe.
Taswira tayari Yanga washaudhihirishia umma kwamba hao ni wadogo kwa Simba.
Ah.
Yaani tayari Yanga washauthibitishia umma kwamba hao ni wadogo kwa Simba. Ili unielewe, mimi Simba siwezi mchezaji aliyomwacha Namungo nimchukue mimi, kwa sababu mimi ni mkubwa kuliko nani?
Tupe kodi, tupe kodi, tupe kodi.
Namungo. Ila mchezaji akiachwa na National Ahly mimi namchukua kwa sababu National ni mkubwa kuliko mimi. Kwa hiyo mimi siwezi kumchukua mchezaji aliyoachwa na Yanga, never. Ila Yanga washachukua wachezaji wanne walioachwa na nani?
Ah.
Na Simba. Hiyo nipo wazi, haijifichi. Kwa hiyo sasa Yanga wajitathmini, Yanga wajifanye nini?
Wajitathmini, wape kodi, wape kodi.
Wajitathmini kwa mpira wa kihistoria, kwa mpira wa historia Yanga robo fainali wanaenda wa kisiasa, yaani historia au siasa, unaweza ukasema unamfunga sijui TP Mazembe nyumbani ugenini kisiasa, ila kitaalamu mathematical football au quadratic equation, mathematical football au science of football, Yanga hawamo kitaalamu.
Kwa mpira wa historia, wa kisiasa. Ehe. Zembe. Kwenye kitaalamu. Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Aha. Aha. He.
Kihistoria Yanga wanaenda kitaalamu, Yanga hawamo.
Kitaalamu.
Nakuuliza wewe swali, TP Mazembe mechi ya kwanza kafanya nini? Kasare. Mechi ya pili kafanya nini? Kafungwa. Kwa akili yako ya mpira atakubali akafungwa tena na Yanga kule? Nakuuliza tu, acheni ushabiki, maana nyinyi watangazaji, nyinyi waandishi nyinyi mna vitu vyenu moyoni. Ongeeni ukweli.
Tuna jambo letu.
Ah, nyinyi mna mambo yenu bwana.
Hatuna jambo bwana, hatuna jambo.
Tunajua kuna vitu vipo. Nisikilize. Mazembe mechi ya kwanza kasare, si ndio? Mechi ya pili kafanya nini? Kafungwa. Mechi ya tatu akafungwa na Yanga kwake Kongo. Hiyo sio Mazembe. Na alafu kodi na hapa nyingine.
Tupe kodi.
Ukienda mtu mfupi Kongo mboga, wanamsajili Israel Patrick Mwenda mrefu. Arudi, arudi kule.
Ah, tupe kodi, tupe kodi.
Mazembe arudi na hapa hivi.
Arudi.
Hawezi kurudi. Wafupi kule mboga.
Ah, mboga kumbe.
Unamsajili Mwenda kwa hivi atarudi kule. Nisikilize, mpira sasa hivi ushabadilika. Hakuna mpira siasa tena. Inatakiwa mashabiki wa Yanga waambie ukweli timu yao kama timu lao bovu. Yanga sio mbovu, bovu. Tofautisha mbovu na bovu.
Bwana Mandala, Mandala.
Kwa baraka ni cha uandishi. Bwana uoni? Hebu ongea ukweli cha siasa.
Ah, ndio tuambie sasa, wewe uko jikoni?
Okra kaachwa, nisema hivi, Simba alimwacha Okra, Yanga kabeba. Simba kamwacha Mkude, Yanga kabeba. Simba alimwacha Baleke, Yanga kabeba.
Tatu hiyo.
What is mean kitaalamu sasa?
Kitaalamu sasa.
What is mean?
Twende kitaalamu.
Nakuuliza swali. Nakuuliza swali. What is mean?
Israel Mwenda bado.
Maana yake nini? Tafsiri yake nini? Mbona waandishi mnababaisha nyinyi, mnapandisha maelezo.
Ndio tuambie sasa, ndio tuambie.
Nataka kusema kile alichokisema Bernard Morrison kwamba Simba ni chuo cha mpira.
Ah, is University of Football. Umemsikia huyu? Njoo chukua 10,000 ngoja. Ota tu. Wanabeba beba tu. Hii ni taswira kitaalamu, tunaita taswira.
Kitaalamu.
Hiyo kitaalamu.
Twende kitaalamu, kitaalamu sasa, twende kitaalamu hapo.
Acha siasa, utaalamu.
Twende siasa, kitaalamu.
Hii ni taswira.
Ehe.
Taswira tayari Yanga washaudhihirishia umma kwamba hao ni wadogo kwa Simba.
Ah.
Yaani tayari Yanga washauthibitishia umma kwamba hao ni wadogo kwa Simba. Ili unielewe, mimi Simba siwezi mchezaji aliyomwacha Namungo nimchukue mimi, kwa sababu mimi ni mkubwa kuliko nani?
Tupe kodi, tupe kodi, tupe kodi.
Namungo. Ila mchezaji akiachwa na National Ahly mimi namchukua kwa sababu National ni mkubwa kuliko mimi. Kwa hiyo mimi siwezi kumchukua mchezaji aliyoachwa na Yanga, never. Ila Yanga washachukua wachezaji wanne walioachwa na nani?
Ah.
Na Simba. Hiyo nipo wazi, haijifichi. Kwa hiyo sasa Yanga wajitathmini, Yanga wajifanye nini?
Wajitathmini, wape kodi, wape kodi.
Wajitathmini kwa mpira wa kihistoria, kwa mpira wa historia Yanga robo fainali wanaenda wa kisiasa, yaani historia au siasa, unaweza ukasema unamfunga sijui TP Mazembe nyumbani ugenini kisiasa, ila kitaalamu mathematical football au quadratic equation, mathematical football au science of football, Yanga hawamo kitaalamu.
Kwa mpira wa historia, wa kisiasa. Ehe. Zembe. Kwenye kitaalamu. Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Aha. Aha. He.
Kihistoria Yanga wanaenda kitaalamu, Yanga hawamo.
Kitaalamu.
Nakuuliza wewe swali, TP Mazembe mechi ya kwanza kafanya nini? Kasare. Mechi ya pili kafanya nini? Kafungwa. Kwa akili yako ya mpira atakubali akafungwa tena na Yanga kule? Nakuuliza tu, acheni ushabiki, maana nyinyi watangazaji, nyinyi waandishi nyinyi mna vitu vyenu moyoni. Ongeeni ukweli.
Tuna jambo letu.
Ah, nyinyi mna mambo yenu bwana.
Hatuna jambo bwana, hatuna jambo.
Tunajua kuna vitu vipo. Nisikilize. Mazembe mechi ya kwanza kasare, si ndio? Mechi ya pili kafanya nini? Kafungwa. Mechi ya tatu akafungwa na Yanga kwake Kongo. Hiyo sio Mazembe. Na alafu kodi na hapa nyingine.
Tupe kodi.
Ukienda mtu mfupi Kongo mboga, wanamsajili Israel Patrick Mwenda mrefu. Arudi, Kule Mazembe arudi na hapa hivi hawezi kurudi, wafupi kule mboga.
Ah, Tupe kodi, tupe kodi. Arudi. Ah, mboga kumbe.
Unasajili mwendo hapo hivi atarudi kule. Nisikilize, mpira sasa hivi ushabadilika, hakuna mpira siasa tena. Inatakiwa mashabiki wa Yanga waambie ukweli timu yao kwamba timu lao bovu. Yanga sio mbovu, bovu. Tofautisha mbovu na bovu.
Eh bana, Mandala, Mandala.
Digestion and nutrition pass. Hiyo kitaalamu mbovu. Wewe huwezi kujua kama sio fundi wa mpira.
Kwa hiyo Yanga wanapiga pasi gani sasa?
Yanga utapiga pasi za mkaa. Timu ya historia, timu ya siasa, utapiga mpira.
Ramovic pale, German machine.
Nisikilize, tulimwaza kumchukua Pacome.
Mlimwaza.
Nisikilize, tulimwaza kumchukua Pacome. Kadri siku zinavyozidi kwenda kiwango kinashuka. Kwa hiyo Pacome anaanza hata kwenye kukaa kwenye benchi la Simba anaanza.
Eh? Ah bwana.
Wewe narudia, Aziz Ki na Mwanza Mobetto saa 4 usiku mchezeshe mpira.
Hapo Mbeto si kwa mtego au?
Alafu sifio Yanga, Yanga timu lenu bovu, tengenezeni timu bovu. Na nyinyi wa mashabiki wa Yanga nyinyi, na wataja majina leo siwaogopi.
Taja, taja.
Godi Yanga, nataja majina, andikeni kwenye kitabu na pasua.
Taja majina, anza upya, anza upya. Na wapasue.
Godi Yanga na pasua. Mwalimu Yanga, sijui Mofiki, si Mofiki, si nani yule. Umeona? Hao mashabiki ni machawa, kizinga wa makumbusho, chawa. Tofautisha shabiki na chawa. Niulize mbona niulize kwa nini chawa? Uliza swali, kuwa hautaki 10,000.
Anataka.
Sasa uliza swali. Kwa hiyo sikiliza, uliza swali. Wale machawa kwa sababu umeona sisi Simba, mfuate Kisugu, mfuate GB, nifuate mimi. Shabiki wa Simba kama timu inakosea tunaongea. Timu hapa mmekosea, viongozi mmekosea. Nadanganya?
Kweli.
Godi Yanga mfuate, muulize sasa hivi simu naharibu. Muulize timu yako mbovu, anakujibu sio mbovu. Sio chawa huyu atumiki. Nisikilize, lazima huo umenyooka. Juzi nimefanya interview na mdogo wangu huyu hapa. Aliniuliza swali kwa timu yako, nikasema ukweli, Simba kipindi cha pili nakata upepo. Sikuongea. Wewe ndio shabiki, watu kwa ongelea ukweli timu yako. Nilisema Simba kipindi cha pili inakata upepo, benchi la ufundi liangalie mechi ya fitness, si ndio? Ndio maana ushabiki, ongea ukweli. Lakini leo kila mtu anasifia tu. Timu ina mechi 4 imepoteza, wanakomenti timu nzima, timu nzima. Wacha uchawa.
Wewe unaionaje ile timu?
Timu mbovu nionaje?
Wafanyaje sasa?
Yanga bovu wasajili.
Wafanyaje sasa?
Nimemshauri injinia, nilikaa naye kuna siku. Nikamwambia injinia, kwa level ya Simba na Yanga sasa hivi tunatakiwa tusajili wachezaji wenye quality, wanaweza kumchukua Mwenda. We mzima una akili, unamleta Mwenda akusaidie. Simba kakosa namba, ukamchukua kupeleka robo finali. Si tupo. Yanga wamo robo finali msimu.
Na ubingwa, na ubingwa.
Sisi tupo. Ubingwa na meza nafasi ya 8. Hayumo.
Kwenye ligi. Kwenye ligi.
Tunawatakia kila laheri. Wao ni principal partners wetu na sisi kama mnavyofahamu ndio main sponsor wa klabu hiyo ya Simba. Hivi leo Simba wanayo ratiba yao kama kawaida, kispika kimeshaanzia kule wilaya Temeke. Sisi tupo hapa, lakini wenzetu wengine wako pamoja na partner yetu kule Simba kule Temeke. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanaendelea kujishindia zawadi mbalimbali. Kama unavyoona pia kwenye package hii haiko na simu tu peke yake, lakini humu ndani pia kuna jezi nzuri kabisa ya Simba ya msimu huu. Kwa hiyo utapata jezi yako pendwa kama sehemu ya nyongeza katika kipindi hiki. Niseme tu kwamba tunaendelea kuwatakia heri partners wetu katika mchezo wa Jumapili, na sisi tupo, na kama nilivyosema awali, mambo ni mengi sana mazuri yanaendelea kuja. Sisi kama M-Bet tunakwenda ki-VIP zaidi. Kama kawaida yetu, tutakuwepo uwanjani kuendelea kutoa support, kuendelea kuwapa morali wachezaji wetu na timu yetu pendwa.